Lazima nini tena?
Nikwambia kitu.
Eh.
Naona ile siku tulienda shambani ile.
Eh, eh.
Nikakuona unajisaidia.
Unanichungulia mpumbavu.
Asa kile kinyesi kile ulichokichukua hapo cha kwako.
Eh. Eh. Ndugu zanguni, Belina, Mohamed hapo aka Mudi mwenyewe, Abdalla na wewe naye unajiita Dula, umekuwa kama yule. Leo nimewaita na mnajua fika mbali kwamba mimi ni kaka yenu mkubwa, lakini wakati anakufa mzee Mkuluku Mwanya baba yetu aliacha nyaraka, hati pamoja na usia wote mikononi mwangu, na familia pamoja na vikao vya wanandugu vilinikabidhi, hilo mnalijua. Na zile zinaamuru na zinasema huyu apate hiki, huyu apate kile, huyu akose ama apewe ama asipewe, kwa sababu hizi mali sisi hatujazigharamia. Sijui unanielewa hapo Belina? Lakini pia mzee kabla hajafariki, kipindi anaumwa, aliniambia tukitaka kupata shida sisi ndugu na umoja wetu ufe na undugu tena tuanze kutafutana kwa tochi mjini hapa, tuuze hii nyumba. Mimi sikuona ubaya na hilo. Akasema nisitoe hati abadani, yani kwa kifupi nyumba haiuzwi.
Wewe unasemaje blaza?
Haiuzwi nyumba hapa.
Unasemaje? Unasemaje? Hii nyumba inauzwa. Hii nyumba hapa inauzwa.
Mudi, panga hilo.
Hii nyumba inauzwa.
Panga hilo.
Yaani sikilizeni niwaambie. Mimi siwezi kwenda kaburu bila kuuzwa hii nyumba, au sio bwana? Lazima nyumba iuzwe, mimi nikachukue unga wangu kule kaburu nije nao hapa. TC unavyoona hapa kwenyewe mimi sielewi kabisa yani. Naona nataka kunichanganya, nitamtoa mtu masikio hapa, sawa? Yaani pigo kama hizo kabisa. Elewana au?
Dogo, angalia panga hilo.
Nini unasemaje?
Basi Dogo, basi tulia.
Hapa nyumba inauzwa.
Eh bwana,
Oa, wewe nyumba inauzwa. Unasemaje?
Oh. Hebu weka panga chini wewe. Usitufanye sisi hatuna akili. Yaani
hapa nyumba inauzwa.
Nyumba inauzwa kweli.
Mimi sina malengo ya kukaa kabisa ni TC hapa hii.
Basi natulia.
Yaani usiletiane pigo kama hizo, mimi nawaambia kabisa.
Sawa bwana dogo. Tulia, tulia bwana, tulia bwana. Yaani katika siku ulizofunguka leo dogo ni leo. Sister, leo kafunguka. Sasa nakuomba bwana brother wewe. Hii nyumba inauzwa. Na nilikuwa napiga hesabu hapa. Sio naelewa vizuri. Nikipata zangu milioni 3.5 na kwenda kujenga kwanza heshima kwa mamkwe. Kile kibanda kile kinasimama. Halafu inayobaki eh bwana hapa mimi nione. Sasa basi nyumba inauzwa. Sisi tunasemaje?
Mimi mwenyewe nafurahia nyumba iuzwe.
Wewe.
Ehe, na nimeshukuru ndugu zangu kusema nyumba iuzwe. Na ikishauzwa mimi mkishanipatia pesa zangu au nikishaipata hela yangu, heshima Kariakoo kakaangu.
Eh.
Kila aina ya kijola mpaka misomali wanijue mimi mtaani, nitambie mimi. Upo?
Nipo.
Eh, sio nang'ang'ania nyumba isiuzwe. Umeijenga wewe, unajua bei ya tofali kaka. Acha kutudhulumu, si ndugu zako.
Sasa nisikilizeni. Nisikilizeni kwa makini. Mudi nisikilize, Dula nisikilize, Belina unisikilize. We bwana na hilo panga lako. Ukitaka kukata sikio mimi nishakatwa, limebaki moja hapa, sentimita nusu. Kama unataka kwenda South Africa, tafuta pesa yako. Wazungu wanasema no gain without pain. Lazima umie ndio upate faida. Wewe unataka kumjengea mkweo, tafuta pesa yako. Mama, nakupenda sana mdogo wangu. Unataka vijola eh? Tafuta shughuli nyingi nyingi, tafuta madanga utapata. Hii nyumba never ever never haiuzwi. Pumba.
Nyumba inauzwa. Mbavu na wewe pia mwenyewe.
Utakatana masikio.
Nyumba inauzwa.
Nataka kuleta utawala hapa, nyumba inauzwa.
Na bomba kama unavyoliona hilo.
Okay.
Umeona eneo mkubwa mpaka kule.
Alafu na bomba pia tumesupply mtaani na hapo tunauza, yani kote.
Hii sehemu yote hii. Ukichukua yote hii ya kwako inakuwa ya kwako. Nyumba safi kabisa bosi.
Ndio.
Fremu ya duka, bomba, yote
Sawa sawa.
Mjumbe, shikamoo.
complete vipo. Marahaba, ujambo kaka mkubwa?
Jambo. Wewe madogo.
Safi.
Kamkubwa vipi?
Safi, mambo vipi kaka?
Vipi tena?
Ah, safi.
Safi tu. Kama unavyotuona hapa na biashara inaendelea hapa.
Biashara?
Ila huyu bwana bosi anaomba kidogo mumpunguzie. Ndugu zako wamemtajia bei kubwa kidogo. Kwa hiyo anaomba angalau mumpunguzie kidogo.
Tunauza nini?
Si biashara nyumba hii ndugu zako si ndio wanasimamia hapa?
We. Kuna kikao tulikaa si cha kuuza nyumba?
Hawatakuwa umesahau bwana blaza. Sisi tulikaa tukasema nyumba tutakayo tuiuze.
Pumbavu. Kuna siku tumejadiliana tuuze nyumba. Mara ngapi nawaambia nyumba haiuzwi?
Si shahidi Kisambaki mzee mjumbe.
Sikiliza mdogo wangu. Kama mnataka kumuingiza matatizoni mnunuaji, mtapatwa nyinyi. Bro, kama uko fresh, mimi sitohusika na chochote. Nunua hii nyumba. Lakini nyumba mjumbe nishakwambia iuzwe.
Kaka,
Kiongozi, hii nyumba tayari kumeshaonekana kuna matatizo.
Naam. Kweli.
Na ni nyumba ambayo inaonekana ni ya familia. Na siku zote unapotaka kufanya biashara ya nyumba ya familia, ni lazima kuwe na maelewano ya wanafamilia wote.
Sahihi kabisa.
Kwa mimi siwezi nikaja kutupa hela zangu nyingi hapa kwenye nyumba ambayo ina migogoro.
Sawa sawa.
Siwezi kufanya biashara design hiyo. Wekeni mambo yenu vizuri, elewaneni nyie kama wanafamilia, muda wowote niiteni nije ninunue. Mimi hii nyumba kiukweli nimeipenda. Wala sina matatizo yoyote kusema kwamba nini, nyumba nimeipenda 100%. Lakini kwa haya matatizo ambayo nimeyaona hapa tu siwezi.
Lakini bwana bosi, labda unaweza kuwa mgeni, lakini mjumbe anaelewa vizuri kuhusu hii nyumba na kuhusu huyu kaka yetu. Sio kwamba hataki kuuza hii nyumba, anachotaka yeye anataka kutapeli. Na huyu bwana yeye, mimi
Hebu subiri kwanza, subiri. Tulia kwanza. Hata mimi mjumbe kwa staili siwezi kukubaliana naye kufanya naye biashara namna hii. Natakiwa kwanza nyinyi mkae na kaka yenu mkubaliane. Mkishakubaliana kweli mimi naweza nikasimamia na huyu bwana nikaja naye akanunua, lakini kwa sasa hivi kwa staili ni ngumu. Hata mimi siwezi nikashiriki katika biashara ya namna hii. Umeelewa?
nimeshakuelewa vizuri, lakini mjumbe, wewe kumbuka wewe ndo mtetezi wetu na unajua vizuri kaka yetu yule bwana jinsi alivyo, atatumaliza na ndo nia yake na ndo dhamira yake.
Mimi nakuelewa vizuri. Umesikia bwana mdogo?
mi nadhani kaka, subiri, tutaongea na kaka yetu, tukielewana tutakuja kufahamisha kama mjumbe alivyosema.
Mimi naelewa vizuri.
Bwana.
Haina tatizo,
Asanteni.
Aya,
mkishaelewana mimi huyu nitakuja naye. Jali sana.
Unajua ni sister? Unajua tukifanya masiala nyumba unajua itakuwa haiuzwi. Sio unanielewa vizuri?
Kwani unaje tukimshirikisha na Mungu?
Sikiliza, yule ni mjumbe ndio. Cha msingi sisi tupange jambo. Yule tukimshirikisha fresh tu.
Ila nina wazo.
Wazo gani? Okay. Dokta, samahani. Sisi tumekuja na mtoto kama unavyomuona hapa. Yaani leo kwa kweli hatujala malaria, si malaria, sijui yani mawenge mawenge, yani kwa kweli hatumuelewi.
Imemwanza lini haya?
Yaani leo hatujalala.
Yaani tangia jana usiku hatujalala kabisa, anachemka yani wa moto.
Ndio.
Mganga msaidie mwanangu.
Sasa sikieni nikwambieni.
Na pale tunakaa na mchawi atakuwa na mnywa damu, unaona? Damu hana kabisa huyo.
Huyu mtoto ana homa kali sana. Naomba muaishe hospitali haraka akapate vipimo, achekiwe malaria huyu, typhoid, UTI. Akipata jibu la lolote linalomsumbua basi rudini hapa nitampa dawa.
Sikiliza, unasemaje?
Mganga, una uhakika kabisa?
Mwaisheni hospitali, huyu mtoto ana homa kali sana.
Subiri kwanza niongee. Mke wangu naona ubishi wako nishakwambia hapa hakuna mganga. Huyu mtoto kalogwa.
Mwaishe mama mtoto hospitali.
Sikiliza nikwambie bwana mganga. Wewe bwana huna lolote nikwambie siku.
Wewe tuondoke kwanza. Hamna mganga hapa. Utapeli tu hapa, hamna. Mmejaza tu madawa hapa, hakuna kitu hapa.
Mwaishe mtoto, mimi namhurumia mtoto huyo.
Sikiliza hapa, hamna kitu hapa. Ukalogwa. Twende mkao, twende, twende, twende.
Ah, jamani, si Mudi yule
Yule jamani.
mibange namsumbua, kula hali kazi ya bange tu.
Ile mibangi ule mtihani.
Ila jamani, ingekuwa sasa Mariamu Mudi leo tungemwokota Dodoma, Mwanza au Arusha.
Mimi nishamwambia huyu kaka ni mchawi. Tena ni mchawi. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Kama mwanangu, sawa? Kampiga kitu. Kazugazuga hapo, si vichocho, si vichomchomi, si na nini. Sasa hivi kaamia kwa Mudi. Mwanangu kashapona hivyo. Kapigwa huyu Mudi huyu. Sio bangi hizi mjue.
Mume wangu, na uhakika gani kama shemeji huyu kamloga?
Oh.
Hivyo hivyo kwa mwanetu mmesema hivyo hivyo kwamba mtoto karogo karogo, tumeenda hospitali tumekuta na UTI. Sembuse hivyo hivyo utakuta huyo Mudi naye madawa ya kulevya yamemwasili, na vitu mpeleke kwenye taasisi huko za madawa ya kulevya atatibika. Msiseme shemeji kamloga, mna uhakika gani?
Wifi, jiangalie. Hapo nisikilize. Sisi ndio wenye familia hii. Na sisi ndio tunamjua kaka, na sisi ndio tunamjua mtoto alikuwa anaumwa nini. Umeelewa? Usiwe na shadakia shadakia kusema kaka sio mchawi, una uhakika? Wewe si umekuja umeikuta hii familia? Sisi ndio tunajua kama kaka ni mchawi. Wewe unadakia eti sio nini? Eh? Alafu kaka, unajua nilikwambia mwanamke sio? Umeoa matatizo, umeita matatizo, na ninakwambia hivi kuanzia leo hii ukiona tumeweka kikao cha familia marufuku kukaa. Ndio yamekuwa, yani marufuku kukaa kwenye kikao cha familia. Naomba nyanyuka. Nyanyuka, toka, potea. Toka nimesema. Toka, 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 toka.
Basi natosha. Haya, namaliza. Cha msingi hapo tujue tunafanyaje kuhusu huyu Mudi. Sio bangi huyu. Kapigwa kitu huyo huko nje.
Yaani hapa kilichobaki ni tuende tu kwa mganga.
Eti mganga, samahani, sisi tumekuja hapa kwako, tunaomba utusaidie. Sisi bwana tuna ndugu yetu. Yaani niseme tu kalogwa. Yaani
Sio kalogwa, amelogwa.
amelogwa, ni chizi. Yaani haeleweki, anabadilika badilika, mara leo Biblia, mara leo anaenda msikitini, mara leo sijui ana hiki. Yaani yupo yupo tu hatumuelewi, mara lazimia tu kumwamsha kesho saa 6 ndo anaamka. Kwa hiyo mganga, sisi tunakuja tusaidie, japo tunajua kabisa mtu aliyemfanya hivi ni kaka yetu, anatutesa haswa kweli.
Nyinyi si mlikuja mwanzo nyinyi?
Ndio tulikuja.
Tulikuja
Nilivyowaambia mkaniona mimi sina akili. Ila sasa nikwambieni kitu hichi kimoja. Kwa swala hili hapa hili mimi siliwezi. Watafuteni mganga mwingine ili awasaidie.
Mganga, samahani, labda pengine yani tumeona hakuna dokta mwingine zaidi yako wewe, kwa hiyo tumekuja utusaidie, pengine useme tu basi hata chochote si tukupe, yani gharama zozote zile tunaweza tukatoa.
Ili mradi tu
Naomba mnielewe. Kwa swala hili hapa hili, katafuteni mganga mwingine ili awasaidie. Mimi siliwezi.
atakufa yule.
Nafikiri mimi ndio maamuzi yangu ya mwisho. Hili tatizo siliwezi.
Haya basi dokta, sisi acha twende, lakini tutarudi.
Sawa.
Wewe tunajua wewe ndo msaada wetu.
Ah, binadamu bwana. Yaani ukiwaeleza ukweli hawaelewi. Wanataka waongopee au watapeliwe wakitoka huko baadaye, oh, waganga waongo, waganga waongo. Unamwelewesha jamani, binadamu yule katumia madawa ambayo ni hatarishi kwa afya yake, yamemchanganya, hawataki kutuelewa. Lakini ukiwaambia ukweli siku zote binadamu hawaamini.
We Mudi, Mohamed, fanya haraka. We Dula, njoo na familia yako. Belinda, Belinda, njoo mama.
Hey! Kaka.
Da, brother.
Shaanza kuitana.
Wote mna macho kama mimi?
Brother, kwani vipi?
Ndio.
Mbona sikuelewi?
Hichi ni nini?
Hichi nini bwana brother, mbona hivyo?
Kinyesi hicho mimi naona.
Yaani mmekafanya upumbavu wenu, mkaona tumnyooshe blaza, mkaja kuniwekea kinyesi mlangoni. Kweli?
Brother, kweli mimi yani kwa akili zako zangu nafikiri sisi tutafanya ujinga huu.
Wewe muulize mtoto wako hajafanya hiyo kitu.
Ah, kama mwanangu ana tabia hizo.
Anyway, simekataa. Nitawaonyesha nawaambia. Sasa hivi nitamuonyesha ndugu yangu mwenye wa kuzaliwa, nitakunyosheni. Pumbavu. Tusilaumiane.
Sasa tunafanya nini?
Najua mimi nitakachokifanya.
Sasa ndio nini kaka hicho?
Tusilaumiane.
Oh, karibia kuchanganyikiwa.
Shemeji bana.
Yaani kote huko mashimo mkaona ngoja kaka tumuonyeshe, ndio mkuja kunionyesha eh?
Wewe sio wajinga hao wenzio.
Haya.
Mtakomana huko juu kwa juu wenyewe mtajua wenyewe. Shauri yenu.
Tatafutana na waambie. Mimi hichi naondoka nacho. Wote ndugu zangu mmekataa na humu naishi na nyinyi. Hichi kimewekwa.
Sisi wajinga bwana brother.
Kafanye tu unavyotaka kufanya, hamna aliyeweka.
Wewe kafanye tu bwana.
Kaendeleeni na shughuli zenu.
Sisi tunafaa aye.
Sasa hizi mjumbe.
Karibu.
Ah, bwana vipi? Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Ah, sijambo mzee. Basi umetoka nyumbani pale. Hai hai. Naitwa na mjumbe nikasema kwa sababu mzee Kisombaki. Ngoja niende haraka haraka. Naam.
Kipokoso, mimi nimekuita.
Naam.
Huyu bwana unamfahamu?
Naam. Namjua. Si bwana Isaya huyu.
Unamjua eh?
Jirani yetu naam.
Jirani yako eh?
Naam.
Sasa amekuja hapa na kulalamikia kwamba wewe unatembea na mke wake huyu bwana.
Ah, mjumbe mimi?
Wewe ndio watu wa maeneo haya yote wewe wanakufahamu kama unatembea na mke wa huyu bwana.
Hapana. Unavyo
Wanakuoneni kila mahali unatanua na mke wa huyu bwana kama wa kwako.
Mzee Kisombaki mimi unanijua vizuri kutoka enzi.
Nakujua ndio.
Mimi wa kutembea na mke wa bwana kile kidudu.
Sikiliza nikwambie. Kwanza unatakiwa umuheshimu.
Unaona mjumbe?
Usilete mambo ya dharau bwana.
Unaona mjumbe? Huyu kijana sio. Mimi ndo maana nikamwambia mjumbe huyu kijana, mimi yani huyu simu, yani huyu sio mambo anayofanya. So unaona? Yaani mke wangu anamuita kidogo wakati mimi mwenyewe ndo nampenda kwa dhati. Yaani kijana, sikiliza. Yaani tabia zako unazofanya mimi sijazipenda. Mjumbe unaona?
Sikiliza. Huyu mimi namuona na huyu nataka nimwambie. Sikiliza. Mara nyingi wewe kesi zako zinaletwa letwa kila mara hapa. Zinazofanana fanana na mambo hayo ya kutembea tembea na wake za watu.
Ah, mjumbe.
Mimi nakwambia acha hizo tabia hizo.
Aha, sasa ndo nimepata maana. Kwa hiyo mjumbe mzee Kisombaki umekaa na huyu bwana Isaya, mkapanga jinsi gani ya kunichafua kwenye bifu letu, mkaamua kunipa hizi kesi za fumanizi.
Usikwepeshe ukaleta mambo mengine.
Ah.
Haya tunachokuambia hapa yazingatie. Achana na kutembea na wake za watu. Mimi nimechoka kusikiliza kesi zako.
Sasa sikiliza utakachokisikiliza. Wewe bwana Isaya ushachoka kuniheshimu, ushachoka kuishi. Nitakufanya kitu kibaya, itabaki simulizi. Na mjumbe, bifu letu liko pale pale.
Usimtishe, mimi nakujua vizuri wewe. Marehemu baba yako Mkulukumwanya ameniachia nyinyi niwalee kama wanangu. Mimi naweza kukukosea lazo wewe ikakupata. Pumbavu wewe.
Unaona mjumbe? Huyu kijana haeleweki. Huyu kijana mimi huyu nimekwambia mjumbe, nakwambia. Ah, hii tabia mimi siipendi mjumbe. Kwa hiyo mjumbe mimi bwana naondoka.
Wewe bwana nenda, sikiliza. Wewe nenda usiwe na wasiwasi. Wale vijana mimi vijana wangu, marehemu baba yao mimi ameniachia, mimi nitamuonya yule, nitamkanya. Na hawezi kurudia tena tabia hiyo, mimi nakuhakikishia.
Shazima nini tena? Eh? Ongea mwenzio. Eh?
Nikwambia kitu.
Eh.
Naona ile siku tulienda shambani ile.
Eh, eh.
Nikakuona unajisaidia.
Unachungulia pumbavu.
Asa kile kinyesi kile ulichokichukua hapa cha kwako.
Eh. Eh. Toka, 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 pumbavu. Utaniua vipi jamani? Ah, mitoto mingine si toto la nani hili? Kuchanganya changanya damu kifamilia. Ah.
Yaani leo danga nikimpata na mchuna pesa kama zote. Alafu naenda kwa shosti wangu. Na leo nilipata bwege nimelichunaga hilo. Leo atakoma kwa mtaani.
Mume wangu. Jamani, lipstick yangu, dira langu umevaa upo nje unajipodoa kweli?
We vipi? Nenda kutafuta danga huko.
Jamani.
Ndaga huko.
Jamani. Hivi mimi nitapita wapi mtaa huu? Mume wa mtu umekaje kweli unajipodoa?
Mumeo na? Mwenyewe tafuta danga hapa. Nikalichune huko.
Jamani, mume wangu hebu acha. Leta hapa. Hivi unajielewa kweli wewe?
Umeona shemeji? Nisikufiche. Nikuite shemeji, si nikuite mama, kwa sababu unajua bwana Kisombaki ni mjumbe mtaa wote. Lakini wakati mzee Mkulukumwanya anafariki, yule ni baba yetu. Vitendo anavyofanya mumeo mtaani. Hey.
Hapana.
Hivi unajua kama ni mke wa tatu?
Hapana.
Oh. Ana mke bwana Kisombaki, ana mke kwa Lulenge, ana mke shamba. Akikuwa anaenda shamba anaenda kwa mkewe. Na ana watoto. Wewe kwa hadhi ya mzee Kisombaki, wewe sio kukaa kijumba hichi. Wewe angalau upate hata gorofa.
Ah, shemeji tena hiyo fitna.
Ah ah. Nisikilize mwanangu. Kwa hiyo shemeji, nikikwambia lazima useme fitna. Mimi leo nataka nikupe dawa. Ngoja kwanza. Hii shemeji.
Yaani?
Hii ukimwekea kwenye chakula anaongea mwenyewe akilala mwenyewe.
Anaongea nini?
Mke wangu mimi yuko kwa Lulenge wa kwanza, mke wangu wa pili nimemwacha shamba, mke wangu wa tatu nikipokeaga malupulupu yangu si kodi za meza za ujumbe napeleka kwa fulani, anasema mwenyewe.
Kweli hiyo dawa nikimpa mke wangu kwenye chakula akila, yani kila kitu anasimulia.
Vyote vyote
Hawezi kufa. Hawezi kuzulika.
Azuliki shemeji.
Sababu mume wangu bado nampenda, bado namuhitaji.
Hawezi. Na wewe unajua shemeji, sisi tuna michakato ya kuuza nyumba. Na sasa hivi tunataka kuuza tujigawane ulisi wetu.
Ndiyo.
Lazima uwepo kwa sababu Mkulukumwanya alimwacha yule mzee. Kwa hiyo wewe ukimwekea atasema tu, atasema tu, na hakikisha asijue. Asijue kabisa.
Shemeji, lakini unanipa mtihani, tena mtihani mzito. Mume wangu akifa mwenye bado nampenda, bado namuhitaji. Leo unanipa dawa nimwekee mume wangu kwenye chakula. Mimi hapana, mimi siwezi.
Hawezi kufa shemeji, hawezi kufa na kuhakikishia mimi.
Hapana shemeji.
Lakini na masharti yake nayo. Hutakiwi kugombana naye, kuachana naye au kupiga kelele ukajaza watu shemeji. Wewe chukua hii dawa mwekee. Hawezi, na sisi wenyewe tunamtegemea, lakini kama umeamua kupata aibu basi sitajua njia nyingine.
Kwa hiyo umesema shemeji akimwekea hii dawa kwenye chakula, anitajia kila kitu.
Kila kitu.
Wake zake wote, watoto nini, yani kila kitu.
Kila kitu. Kila kitu.
Sawa, basi nimekuelewa.
Lakini usigombane.
Ah, hatuwezi kugombana shemeji.
Na usimwambie bwana shemeji.
Siwezi kumwambia.
Basi shemeji, mimi sina mengi kwa sababu nilikuwa nawahi shamba.
Haya basi.
Msalimie akija.
Haya, karibu.
Haya.
Mwanamume.
Karibu. Asante. Kumbe upo huko.
Karibu Anita. Nisubiri uko nakuja. Pita ndani.
Mmangu leo mimi wa kujipodoa na dera juu.
Mume wako wewe.
Nakwambia natoka nje leo nakuta kakao barazani, lipstick wanja.
Ah, mambo yameanza lini?
Leo nakwambia ndio natoka namkuta hivyo barazani. Nje Barazani. Namuita mume wangu ananiambia eti we mmeo nani? Ananikataa leo ananiambia eti anatafuta mpaka sijui danga sijui bwana.
Huyo atakuwa kalogwa ndugu.
Mimi ndo nilivyohisi.
Wamemloga wewe mumeo. Kabisa, hiyo haina hata mjadala.
Yaani mganga gani mimi namjua mimi maskini?
Ndugu, inabidi mpeleke kwa mganga.
Mbona nimepatikana?
Usijali, mimi nakupeleka kwa mganga. Kuna mganga anaitwa Ntamba na Mungu, hatari
Unaniambia kweli Mungu atarudi kama zamani?
kabisa. Atapona na utakuja kunifuata hapa.
Sasa si tufanye sasa tuende au?
Basi ngoja twende.
Maana Mungu nikichelewa sijui ataolewa sasa atafanya kitu gani?
Ngoja nikabadilishe nguo ndugu.
Maana mabwana aloniambia anatafuta danga.
Twende twende twende. Usijali. Mganga, mimi nimekuja nimemleta huyu ndugu yangu ana matatizo kwenye familia yake na mume wake. Haya, mwambie mganga mwenyewe ndio huyo tulokuambia.
Mimi mganga, mume wangu ana tatizo. Yaani amekuwa mwanamke, sio amekuwa shoga, yaani amekuwa mwanamke. Asubuhi leo natoka nakuta yupo ubarazani anajipodoa. Ameshikilia kioo na makeup na yaani anajipodoa na amevaa dera langu.
Unasema imeanzia lini hiyo hali?
Nimemuona leo tu, yaani leo tu natoka ndo nakuta ameshikilia lipstick nini, anajipodoa afa ananikataa, yaani mpaka hata anijui. Namuita mume wangu ananiambia we, mimi si mmeo lini, si mwenyewe natafuta bwana yani.
Jina lake nani?
Isaya.
Nani?
Isaya.
Isaya nani?
Isaya Saidi.
Mama yake anaitwa nani?
Mamake anaitwa Mwajuma.
Hili kweli ni tatizo, na hili tatizo huyo amerogwa, na huyo aliyemroga kamtumia jini la kike, lakini ufumbuzi wake upo. Sasa ni kitu ambacho sio kikubwa sana, tunaweza tukaomba dua akatibiwa na tukampa dawa ikamsaidia.
Kwa hiyo ataweza kupata matibabu.
Cha kukusaidia nitakusaidia, nitakupa dawa ili dawa kaweke kwenye maji aoge leo asubuhi na jioni, muda siku hizi siku tatu. Chochote kitakachokuwa kinaendelea utakuja utanifahamisha. Unaona dawa hii? Nachukua ndoo, napima kijiko kimoja, nachanganya kwenye yale maji. Anaoga asubuhi na jioni, muda siku hizi tatu, hiyo hali itapotea. Baada ya siku tatu utakuja kuniambia.
Na sawa, basi niseme asante. Asante.
Haya, asante mama, tunaenda. Karibuni. Haya. Bwana Kipokoso, nimekufuata. Ujio huu ni wa kwako.
Karibu sana Danu.
Asante sana.
Karibu umetukuta.
Nashukuru. Nimekuja ni kuhusu swala la Bwana Isaya.
Isaya huyu huyu.
Isaya huyu huyu.
Ehe.
Hebu naomba kama mna makwazo yoyote ambayo yametokea, jaribu kusameheana. Yaani umsamehe.
Kwani dada Nuru samani? Manake wewe hapa ni mgeni, hatuna mazoea ya kutembeleana na kuheshimu sana.
Ni kweli.
Bwana Kipo na Bwana Isaya amekwambia alichokifanya, lakini bila shaka hajakwambia, hajakuelesha vizuri.
Ndio.
Mimi ni mzungu dada Nuru, kuliko bora uninyang'anye chochote kile, sio kunivunjia heshima. Ameenda kutangaza mtaa mzima, Kipokoso katembea na mke wangu, Kipokoso kaniharibia mke wangu. Mimi wa kutembea na mke wa Kipokoso? Kidudu kile kweli? Ina maana kama ningetembea naye basi bora nitembee na wanawake wa mtaa mzima, kwa sababu yeye ndo mbaya kuliko wote. Na kilichoniuma mimi sina tabia hizo.
Basi naomba msameheane.
Hebu jaribu kumsamehe, maana pito analopitia ni gumu sana.
Dada Nuru, kwa heshima yako na taazima yako wewe, mimi nimemsamehe Bwana Isaya. Nimemsamehe kutoka rohoni mwangu. Lakini umwambie ajifunze kuishi na watu. Wa Makonde anasema chilambo vanu vanu vene. Ajifunze kuishi na watu. Wewe nenda mwambie nimeshamsamehe.
Sawa, nimefurahi kusikia maneno yako haya.
Mimi nimeshamsamehe.
Nimefurahi. Lakini umemsamehe kweli kutoka ndani ya moyo wako?
Toka ndani ya roho yangu dada Nuru.
Sasa na kuhusu ile tatizo lake utamsaidiaje?
Ndio maana nimekwambia nimemsamehe. Wewe nenda. Wewe nenda, mimi huku nitajua nitakachokifanya. Wala usina wasiwasi.
Basi nashukuru kwa maneno yako na kwa ukarimu wako.
Karibu sana dada Nuru. Karibu sana. Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu sana.
Haya, kwaheri.
Ah, karibu, sikutoi.
Haya, wala usijali.
Maana kuna kitu naangalia hapa.
Haya.
Masusi. Kwani nilipotoka hapa nilivaa dela? Na mtandio.
Wewe sema toka hapa nasema unaenda kutafuta bwana sui bwana sui danga.
Tafuta danga?
Una siku ya pili unatafuta sui bwana sui danga, haya umepata sijui
Kutafuta danga? Acha hiyo. Mimi napenda watoto wa kibongo bwana.
Una siku. Asante Mungu, mume wangu naona amepona.
Asante. Asante.
Vipi mume wangu?
Tumbo
Tumbo. Tumbo imekuaje tena?
inaniuma.
Tumbo inauma.
Mimi leo nataka nikupe dawa. Ngoja kwanza. Hii shemeji.
Yaani?
Hii ukimwekea kwenye chakula anaongea mwenyewe akilala mwenyewe.
Mume wangu sasa nyumba tukapumzike ndani.
Acha nipumzike kwanza hapa hapa.
Hapana mume wangu, hapa barabarani watu wanapita, twende ndani tukapumzike. Twende. Nyanyuka. Twende ndani mume wangu. Jitahidi. Jitahidi. Jitahidi mume wangu, twende ndani.
Belina na we Dula, hapa kati yetu sisi nyumba hii amekosekana ndugu yetu mdogo mmoja tu, amekosekana muda. Kimetokea kitendo cha kigaidi sana sana, sijawahi kuona kutoka nizaliwe. Kwa hiyo jamani, hili swala la hati ndani nisiwafiche. Kila siku inaenda kwa Mwenyezi Mungu nachunguza hati kwa zile nini alizoacha marehemu, usia upo. Lakini jana nimelala kutwa nzima macho natafuta hiyo hati. Hati jamani imepotea na usia wa marehemu umepotea.
Ila kaka wewe hati umeficha. Kwa sababu mimi nakumbuka juzi ulikuwa umekaa pale umesema kwamba hati unazo wewe na hutaki nyumba iuzwe. Alafu leo unasema hati zimepotea. Zimepotea vipi? Na hakuna hata mtu anayeingia chumbani kwako.
Tusirudi nyuma mdogo wangu. Kweli hati nilikuwa nazo mimi, mbona nimekubali?
Sasa utasemaje zimepotea?
Kwa nini zisionekane chumbani kwangu?
Ndio tukuulize wewe zimepoteaje wakati hati unazo wewe.
Haswa tukuulize wewe, hizo hati zimekwenda wapi?
Na kama una nia kutudhulumu.
Anyway, mimi nitajua cha kufanya kama mmechukua, iwe wewe iwe wewe. Ah, wewe na wewe Mkeo hayupo, mwanao yupo, hata kama mwanao nitafanya kitu kibaya, nitafanya kitu kibaya.
Odi odi.
Odi.
Oh, karibu mjumbe.
Odi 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 wenyewe.
Karibu mjumbe. Oh, mpishe mjumbe.
Haya, asante. Karibu.
Asante.
Maua za nyumbani.
Niambie. Salama za sasa hizi jamani.
Salama, jambo mama.
Wazima.
Habari za hapa jamani?
Karibu mjumbe.
Ah, salama.
Ndio, ndio, kwema. Ndio, ndio.
Karibu mjumbe.
Asante, shakaribia bwana.
Tena imekuwa afadhali kidogo umekuja.
Ndio, ndio.
Sitaki kujua umekuja na nini, lakini nilikuwa nakufikiria wewe hapa. Kweli ufi mzee. Mimi naishi na ndugu zangu tu hawa wawili sasa hivi. Yule ndugu yetu kijana mwingine amekuwa mlemavu wa akili na tumemfanyia mipango huko. Ameenda kwenye taasisi hizi hospitali za kuhudumia waathirika wa madawa ya kulevya.
Basi sawa, nisije nikasahau. Kufa nitakufa tu, ila wakati wake bado. Endelea. Ehe.
Nacheka kama mazuri.
Ehe.
Mjumbe, wewe pia ni baba yetu mrithi. Mimi jana wakati naingia kwangu, mlango umefungwa, kila kitu kiko sawa. Lakini kabla sijalala lazima nipitie hati na usia alioacha mzee Mkulukumwanya, baba yetu.
Sawa sawa, baba yenu.
Sijaukuta maskini ya Mungu. Kuna vitu vya maana vingi chumbani kwangu havijaibiwa, hata kitu hichi nisiongope, mpaka pesa haijaibiwa. Hati na usia.
Isipokuwa hati tu.
Na usia vilikuwa kwenye dokumenti hivi. Sivyo? Na hapa tuko wawili tu. Ndugu zangu hawa kila nikiwauliza hamna anayenijibu kitu. Mimi naona sasa ubaya unataka kuendelea. Nitawafanya kitu kibaya hawa mjumbe. Hey.
Sasa usifikie kwenye hatua hiyo. Umesikia bwana? Usifikie kwenye hatua hiyo.
Mjumbe kaka hati kaficha. Kwa sababu juzi tu alikuwa ametoka kusema hati anazo yeye.
Wewe Melina.
Leo anatuita hapa anasema hati hamna, zimeenda wapi? Huyu anania kutudhulumu, hati ameficha.
Najulikana.
Basi tulieni kwanza. Mimi nimefika na huyu mama huyu.
Maua.
Umeona eh? Hamjui nimekuja na nini. Kwa hiyo kwanza msingeanza kutoa malalamiko hayo, kwanza mngenisikiliza mimi nimekuja na nini, alafu mambo mengine ndio angeweza kuendelea.
Karibu mjumbe bwana. Karibu, karibu.
Ujio wangu mimi na huyu mama unafanana sana na hayo unayonieleza. Hebu subiri kwanza. Nipatie kwanza zile nani.
Hizi hapa.
Aha.
Mbona kama ndio hizi?
Ngoja kwanza.
Zenyewe bwana mjumbe. Mjumbe hizi zenyewe.
Mimi imenifikia. Umeona eh?
Naam, naam.
Kupitia kwa huyu mama unayemwona ambaye yeye anayo maelezo yake kama aliipataje mpaka amenifikishia mimi. Labda kabla mimi sijaendelea kwanza, ili kuijua na kuibaini kama hii ni hati ama kitu gani. Kwanza tumsikilize huyu ameipatapataje mpaka kuniletea mimi.
Maua.
Hebu kidogo waeleze.
Hizo karatasi alikuja na mtoto wa kike, sio wa huyu, sio wa huyu, anaitwa Shazma kitu kama hicho.
Mtoto wa bwana mdogo Shazma.
Aha, aha.
Aliniletea hizo akaniambia nimuhifadhie. Kwa hiyo mimi kila nikitaka nikae nazo kama roho yangu ina sita.
Ndio.
Nikasema ngoja kwa nini niende kwa mjumbe nikapate ushauri kidogo. Nimekuja na baba huyu, nimeongea naye, baada ya kuongea naye ndo akaniambia moja kwa moja kwanza nini tuje huku.
Vi, ngoja kwanza, subiri kwanza. Yaani mwanangu mimi
Ndio mwana Shazma.
kakuletea hizi hati wewe.
Ndio kaniletea.
Wewe ukapewa kwa mjumbe. Sasa kwa nini usingenipa mimi kwanza?
Hebu nyamaza, kuite kwanza ni samani bwana Kisombani.
Kwa hiyo bwana mdogo unadhihirisha kwamba wewe kweli akili yako ndogo kama umri wako. Kwa sababu gani? Huyu kaleta kwa mjumbe. Wewe unaona amefanya makosa? Amefanya vibaya.
Sasa ukiona hivyo ukamtuma.
Si nilitaka kuuza.
Sasa sikiliza basi, hebu tulieni. Mimi nadhani jambo letu hapa sasa litakuwa limekaa sawa.
Na mimi naona iwe sawa kweli mzee Kisombani.
Hebu ngoja kwanza tuibaini.
Naam.
Wewe bwana, si unahakikisha karatasi zenyewe ndio hizi?
Zenye haswa.
Kwanza nataka niwaambie jambo moja ili muweze kulielewa. Msije mkawa mnapishana Viswahili hapa kwa kitu msichokijua. Kwa maandishi ya hii nyaraka niliyoshika hapa.
Naam.
Umesikia bwana? Haijaeleza kama hii ni hati. Nisikilizeni, nimesema tulieni. Marehemu mzee Mkulukumwanya.
Alafu nasoma sasa.
Ndo naisoma. Yaani mimi nasoma yani kichwa cha habari.
Ambayo nani ameiandika hii? Ni marehemu baba yenu
Sasa.
Sawa. Hapo tunaenda sawa. Hapo tunaenda sawa.
Mzee Mkulu Kumwanya Kisiesie na mwenzie Kitolondo.
Sasa.
Sasa sijui kama mnamfahamu au ni ubini tu wa majina mnayafahamu au vipi?
Huyo ni baba yetu mzazi, wala hamna shaka nakupata mzee Kisombaki.
Haya. Anasema, yani na nukuu sasa maandiko haya. Ninaamua kuandika waraka huu kwa ajili ya kubainisha mahali hapa nilipopajenga nyumba hii, kwamba hapa mahali ni eneo la akiba la serikali. Hivyo basi, endapo nimekufa, asitokee mtu yoyote kuparithi ama kupauza eneo nyumba hii au eneo hili, kwa sababu ni eneo la wazi lililowekwa hifadhi na serikali, lililohifadhiwa na serikali.
Mwambie.
Hivyo basi, endapo ikitokea yoyote akafanya kinyume na hivyo, itakalomkuta dhidi ya serikali asinilaumu. Mwisho wa kunukuu.
Hivyo tunashukuru sana bwana mjumbe, sana sana sana.
Mmeelewa?
Ila mjumbe, una uhakika
Subiri kwanza.
Bwana
Subiri kwanza.
unachokisema?
wewe, sikiliza, usiniambie mimi nina uhakika. Mimi sijui. Mimi hii nisikilize kwanza.
Sasa baba
Unajua unapenda kulalamika. Maswali yote muulize huyu kaka yenu. Mimi ambaye ndo nitaka nimuulize.
Na
Ungetulia. Huyu bwana tangu aanze kupata nyaraka hizi aliwahi kuzisoma?
najibu mheshimiwa mjumbe mzee Kisombaki, hizo nyaraka mimi kila siku naenda kwa Mwenyezi Mungu, huwa silali mpaka niisome, sio kuzipitia hivi, nifunue nisome.
Kwa hiyo haya nayoyasoma mimi hapa wewe unayafahamu?
Nayafahamu fika
Umesikia dada?
sasa
Kwanza umesikia na umeelewa? Wewe ulikuwa unanyosha mjumbe kusema kwamba labda mjumbe anaongeza ya kwake au nimeandika. Kaka yako umemsikia?
na labda nimeongezee mjumbe.
Hivyo basi mimi ngoja niseme kilichotuleta.
Naam, naam,
Kilichotuleta sisi ni kuja kukabidhi hizi nyaraka zenu ili isionekane sisi tume nani, ila mtambue jamani, pamoja na kuwakabidhi kaka mkubwa hii nyaraka kama maandiko aliyoandika mwenyewe marehemu baba yenu mzee marehemu mzee Mkulu Kumwanya Kisiesie na mwenzie Kitolondo.
asante. Naam, Mkulukumwanya. Sasa
Tafadhalini msifanye tofauti. Na mimi ninavyofahamu kwa ujumbe wangu wote, mkiuza sehemu ya serikali mtaonekana nyewe mmewatapeli watu, mtafungwa.
jela, jela, jela,
Mtafungwa. Na vile vile muelewe, muda wowote hapa serikali wakihitaji eneo lake wanakuja kulichukua.
wanachukua sahihi kabisa.
Hivi hapa msidanganyane, sijui kugawana, sijui mirasi, sijui kuuza, mtafungwa. Umesikia bwana mdogo? Bwana, nyaraka yako hii hapa.
Asante, asante.
Haya. Mimi nadhani ya kwangu kama vile nimemaliza.
Sasa mjumbe, usiondoke, ni kwa mimi na mawili matatu.
Naam.
Wewe nyamaza kwanza. Mimi nilionekana mbaya kwa ndugu zangu, majirani, hata we mjumbe pia.
Kwa nini?
Ilifikia maeneo tukavunjiana heshima. Nafikiri kumbukumbu hizo wote tunazo.
Hiyo nisikukate kauli. Mimi mwenyewe nashukuru hata huyo mtoto wa binti wa bwana huyo ambaye ndo amesema binti yake ambaye amekuja amezichukua hizi akazileta kwa yule mama yake, sijui rafiki wa mama yake, hadi kuleta kwangu.
Nani? Na
Na mimi kujua kupata kutambua kumbe hapa mahali sio pa kuuzwa.
kwa nini nilikuwa nakataa pasiuzwe?
Vinginevyo hata mimi ningeingia kwenye matatizo.
Na nilifanya hivi mjumbe, nataka niongee mbele yako kama msimamizi na kuelewa.
Umeona? Unanielewa vizuri? Lakini mimi nashukuru kutofanyika ile biashara siku ile. Pamoja hata mimi nilikuwa nakuona hata wewe sikutambui, nakuwa sikuelewi kabisa. Lakini kiukweli hata mimi umeniokoa.
Eh? Ongea mwenzio. Eh?
Ile siku tunaenda shambani nikakuona unahesabu.
Eh. Ehe.